Kwa majina naitwa Richard Zakaria, ni mtaalamu wa maabara katika hospitali ya St. Elizabeth almaarufu kwa Faza Babu. Hapa hospitalini kwetu tunapima vipimo vya aina mbalimbali. Moja ya kipimo tunachopima ni kipimo cha figo. Hiki kipimo cha figo kinapimwa endapo mgonjwa amekuja akawa na tatizo hilo, daktari akahisi ana tatizo la figo. Kwa hiyo watamwagiza maabara. Akija maabara, tutamtoa sampuli katika tubu ya redi. Akitolewa sampuli katika tubu ya redi, tutaenda tutaacha katika room temperature iweze kuseto. Ikisha seto, tunapeleka kwenye mashini, tunachukua 270 mils 270 tunaiweka kwenye mashini. Tukishaiweka kwenye mashini, kwa sababu mashini yetu ni full automated EBA 201. Tukishaiweka kwenye mashini, tunasubiri ndani ya nusu saa ndio iweze kutoa majibu. Kwa hiyo katika hospitali yetu ya St. Elizabeth, kwa upande wa kupima figo tumefanikiwa kupima figo kwa sababu tuna mashini ambayo imejitosheleza. Na vipimo vya kupima figo ndio kama vile creatinine, kuna uric acid na kuna blood urea BUN. Pia cholesterol ni kipimo cha figo na pia ni cha moyo. Lakini zile vipimo vitatu ndio vipimo vya muhimu: creatinine, uric acid na BUN, blood urea ndio kipimo cha figo. Kwa hiyo katika hospitali yetu tunapima figo. Lakini pia tupime figo kwa wagonjwa wanaokuja hospitalini wenye tatizo la ini. Tatizo la ini tunajua kama linavyosababishwa aidha kama umepata ajali au unywaji wa pombe sana, kwa hiyo ini linakuwa limelika. Tunapima pia, ambapo kwenye hili tatizo hili tunapima kwa kipimo kinachoitwa ALAT, alanine aminotransferase, na tuna kipimo kingine kinachoitwa ASAT, amine aminotransferase, ambapo kwa majina mengine hii unakuta ALAT ni SGPT, ALAT ni SGPT na hiyo nyingine ni SGPT. Kwa hiyo ndio vipimo vya ini tunazofanya hapa. Lakini pia tuna kipimo cha cholesterol ambayo na yenyewe tunaangalia wingi wa mafuta, kama mtu ana mafuta tunaweza tukaangalia. Lakini pia hapa hapa tunapima kipimo cha gout. Kama mtu ana shida anasumbuliwa na miguu, tuna kipimo cha gout tunapima. Lakini pia hatuishii hapa, tunapima vipimo vingi, vingi, ambapo kwenye kipimo cha triglyceride, na yenyewe hizi triglyceride ni tunacheki kiwango cha mafuta pia, kwamba sio hatuishii tu kucheki kwa upande wa cholesterol, tuna hizi ma triglyceride, kuna low density lipoprotein na high density lipoprotein. Kwa hiyo na yenyewe tunacheki kwa sababu tuna mashine inaitwa full automated EBA 201 inapima vipimo vingi sana, itategemea tu na shida ya mgonjwa atakapokuja na kujielezea kwa daktari. Hakika tunapima vipimo vingi sana kwa kupitia hii mashine. Mashine yetu ya EBA 201 ina uwezo wa kupima testi haya zaidi ya 50. Mashine, oh, asante sana. Mashine hii majibu inapatikana pale kwanza. Kwanza mashine hii haiwezi kufanya kazi bila kufanywa quality control. Quality control ndio itatupa mwongozo kwamba je, hii mashine ina uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu na yenyewe inakuwa na standard operator procedure SOP zake. Kwa hiyo kabla ya yote hii mashine inakuwa na taratibu zake, kwa sababu hii mashine lazima kuwepo na ndani kuwepo na AC. Mbali na kwamba kutakuwepo na AC, lazima hii mashine ifanyiwe quality control. Ikishafanyiwa quality control, ikipass tunaruhusu kufanya sample, isipopass inabidi turudie hadi ipass ili tuweze kupata majibu yaliyo ya uhakika, kwa sababu majibu yanatoka kwa aina tatu: kuna high, kuna normal na kuna low. Kwa hiyo lazima tutegemee majibu aina tatu kwa kupitia mashine hii. Wito wangu ni wafuate maelekezo ya daktari na ushauri wa daktari, kwa sababu kuna wengine wanaambiwa sasa hivi wacheni kunywa pombe, lakini bado hawaachi. Kwa hiyo wakifuata yale maelekezo, majibu yakitoka, daktari akawapa maelekezo kwamba unachotakiwa sasa hivi kufanya ni hiki na hiki, umeshagundulika una tatizo hili na hili, Waepuke kwa haraka na wafuate yale maelekezo wanayopewa na daktari. Mimi nawakaribisha St. Elizabeth almaarufu kwa Father Babu. Sio kana kwamba tuna hii mashine tu ya full automated, bali tunapima vipimo vingi sana. Tunafanya microbiology ambayo ni culture, ambayo ni hospitali chache sasa ndio zinafanya, ambapo kwa sasa hospitali ambazo naona zinafanya hizi culture ni Mount Meru, Seliani Ngaramtoni na sisi hapa tumefanikiwa kufanya culture. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya culture and sensitivity. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunafanya vipimo vyote, karibia vyote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa Father Babu, tunawapenda na tunawapima vipimo vyote.